Huu ni wimbo ambao unatumika mara nyingi katika kuwakumbuka wale wapendwa wetu ambao wanakuwa wametangulia mbele za haki.
Mm.
Sasa tumeanza nao leo maalum kwa ajili ya kuendelea kuwaombea wale wote ambao wamekutana na janga la kuanguka kwa jengo la biashara
Mm.
Yes.
pale Kariakoo, Dar es Salaam.
So sad kiukweli.
Yeah, ni taarifa ambayo ya kusikitisha, kuhuzunisha.
Sana.
Tumeona pia jitihada zimeweza kufanyika kutoka jeshi la polisi, lakini pia tumeona serikali imejaribu kuweka nguvu yake. Walau pia tumezidi kupata taarifa.
Yaani sio tu kujaribu, yani wameweka nguvu kubwa sana, yani wameweka nguvu kubwa sana.
Yeah, na tumeweza kupata taarifa kwamba tumeona watu wamekuwa wakiokolewa, lakini kuna wale wengine ambao hatuko nao. Kwa tutaendelea kuwaombea, na nadhani tutasubiri taarifa rasmi kama ambavyo unaona hospitali ya Muhimbili Taifa imeweza kutoa orodha ya majina ya majeruhi ambao bado wengine wamekuwa wakiendelea kupata matibabu, lakini pia sio hospitali ya Taifa tu Muhimbili, na hospitali zingine ambazo pia ziliweza kupokea majeruhi, tutaendelea kutoa taarifa.
Matibabu. Yes.
Lakini ukichunguza haraka haraka, wengi ni wanaanzia kati ya umri wa miaka, yani ni vijana wanaanzia umri wa miaka 20 hadi 29 hapo 30.
Yeah.
Ukiangalia yani hapo ni vijana ambao wengi hao ndio wanakuwepo Kariakoo kule kwa ajili ya kufanya biashara zao, kwa ajili ya kutafuta riziki, na wengi vijana kule ndo hasa wanakuwa wanajishughulisha na biashara mbalimbali.
Na ni vijana wadogo kiukweli, yani wadogo sana.
Watu wazima wakienda kule
Ukiangalia umri miaka 24, 23, 20, yani ni vijana wadogo sana, na kiukweli hao ndio tunasema nguvu kazi ya
inachezea hapo ya
Ya
taifa.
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 Alafu unaona, unajua hakuna kitu kinachoumiza kama mtu yupo kwenye sehemu yake ya utafutaji, alafu mauti inamkutia kwenye sehemu yake ya utafutaji. Ndio maana watu wengi wanasema kwamba ukipata nafasi ya kuishi, ishi. Ukipata nafasi ya kumwambia mtu unampenda, mpende, kwa sababu you never know, anaweza akatoka sasa hivi akakuaga kwamba natoka naenda sehemu fulani na ndo asirudi tena.
Tuache ego. Yeah, tujifunze kuishi na watu vizuri.
So unaweza kujikuta pengine una kisasi na mtu, una ugomvi na mtu, alafu anakuaga kwamba naenda sehemu fulani na asirudi tena. Waga inaumiza sana kiukweli.
Tujifunze kuishi na watu vizuri, tujifunze kusahau, kusamehe.
Kabisa. Yeah, kabisa.
Lakini pia kama una mtu like ndo mtu wako, unajua ukisoma hata zile jumbe ambazo walikuwa wakituma wakati wengine wako chini kule, ulikuwa unaona message kama zile zinakuja, bana mimi nimeacha binti mdogo, naomba umlee.
Of course, yeah.
Unaona, yani mimi nilikuwa napambana sijafanikiwa, ndo nilikuwa nahangaika huku tufanikiwe, lakini sina imani kama nitatoka salama. Yani huyu ni mtu ambaye anaanza kukata tamaa.
Salama.
Uliona ile message ambayo ilikuwa inasambaa, na kuna yule ambaye alijipiga selfie kule chini na nini.
Yeah,
So vitu kama vile ukiviona vinakupa picha kubwa sana. Yani lazima tuweze kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwanza kwa nafasi ya uhai kama unaipata. Lazima uwe grateful.
Kabisa, for sure.
Lakini kingine ndio hivyo, usichukulie poa kwamba mtu anaenda katika utafutaji, hauongei na mtu vizuri, hamwasiliani na mtu vizuri. Imagine mtu labda ulikuwa naye nyumbani, mmetoka mmekosana, alafu unakuja kuona baadaye yuko kwenye situation kama hiyo.
Au zile za kusema tutazungumza baadaye ataisha.
Sura yako utaweka wapi?
Hiyo baadaye ndo mwenzio hayupo tena.
Inaweza isirudi tena.
Hayupo.
Ila point kubwa hiyo sana amezungumza Tambwe katika maisha, mi huwa nasema be grateful.
Yeah. Be grateful.
Kabisa.
Be grateful kwa vyote.
Kabisa.
Sijui umeelewa?
Shukuru kwa kila kitu yani.
Do you think kwamba labda sisi ambao tupo hapa kwamba we are more special zaidi ya wale ambao wamepata na majanga ya Kariakoo?
Yeah. No.
No. Kwani unahisi wewe umemtendea nini Mungu kikubwa ambacho labda wao hawajafanya?
Yeah.
Yeah.
Au wewe unahisi labda hiyo position uliopo hapo sasa hivi, unahisi labda wewe una umuhimu sana wa kuwa hapo? Hapana.
Hapana.
So ukifikiria hivyo, you just have to learn to be grateful.
Usichukulie kama ni haki yako.
Mshukuru Mwenyezi Mungu, sio haki yako. Na pengine hata hao ambao labda tumewapoteza au ambao wamepatwa na majanga hayo, pengine wao they were more good than you.
Yeah, kabisa.
Umeelewa? Lakini Mwenyezi Mungu amekupa nafasi hiyo, haimaanishi kwamba wewe una kitu chochote cha kumlipa. No.
Yeah, na katika imani yetu tunakumbushwa kwamba kifo ni ukumbusho.
Just be grateful. Ni exactly.
Kwa hiyo ni ibada pia,
Na kifo ni ibada.
Kabisa.
lakini pia ni ukumbusho. Kwa hiyo vitu kama hivi ni muhimu sana kuvizingatia. So Wasafi Media tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa wale wote ambao wameweza kupoteza wapendwa wao, lakini kwa wale ambao bado wanaendelea na matibabu kama majeruhi katika hospitali, lakini pia kuwapa pole wafanyabiashara wote pale Kariakoo.
Yeah. Kabisa.
Yeah, lakini kikubwa cha msingi tuendelee kuwaombea, tuendelee kufanya ibada na tuendelee kushukuru kwa kila hali na kuendelea pia kupongeza vyombo vya serikali kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameifanya.
Yes. Kabisa.
Lakini pia nadhani baadaye baadaye tutaendelea kupata report kamili, especially kwenye Kaa Kijanja tutapata ujumbe maalum kutoka kwa watu mbalimbali, lakini pia baadaye tutapata Baadhi ya wafanyabiashara ambao wao wamekuwepo Kariakoo kwa muda mrefu wakiwa wanatafuta riziki, tutaweza kuongea nao hapa. Watatupa picha ya mazingira ambavyo yamekuwa na jambo kama hili kwa jinsi ambavyo linaendelea.
Wasafi Festival 2024.
Cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.